Baadaye.
Naam, kwingineko ni kwamba wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Gitaru baada ya familia moja kuwapoteza wana wao watatu kufuatia mkasa wa moto usiku kuamkia leo, huku familia 8 zikiachwa zikadiria hasara baada ama kwa kuwa ama hasara kubwa kwa kuwa hawakuweza kuokoa chochote wakati wa mkasa huo. Watoto walioangamia ni mandugu wa miaka 9, 3 na miezi 3 mtawalia, na walikuwa wamefungiwa na wazazi wao waliokuwa kazini. Tayari miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafano hospitali ya Thogoto ikisubiri kufanya upasuaji kwa uchunguzi zaidi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kabete Anton Mbogo anasema tayari wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho ili kubaini chanzo halisi cha mkasa huo wa moto.
Nyumba za mabati za kukodi 8, na ni mkasa umekuwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto watatu wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua saa hii na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukigojea mipangilio ya mazishi. Ningependa kuomba wazazi zaidi, wale wanafanya kazi wakiwa wanabadilishana, waache hii muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia, kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja.
Watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana, kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawasidi kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba